Gilly Bonny Online TV.
Mimi nilifukuzwa kama alivyosema mwenyekiti tarehe 28 mwezi wa pili, si muda mfupi, tarehe 28 mwezi wa pili, ingawa mwanasheria wa CCM alisema nilifukuzwa Disemba mwaka jana. Alafu mtu mmoja hapa katikati ambaye sitaki kusema jina lake akasema nilifukuzwa tarehe 12 Juni. Alafu bwana fulani naye akasema nimejitoa mwenyewe. Ukweli ni kwamba mimi ni mhanga niliyefukuzwa chama kama makada wenzangu. Na mtu mmoja alikuwa ananiuliza, hutarudi tena? Mtu uliyefungiwa mlango na kufukuzwa unarudi tena? Si utaonekana rofa. Kwanza wataendelea kukufungia tu. Lakini nataka niseme sikuchukua muda mrefu kujiunga na ACT kwa sababu kwenye chama cha ACT moja, kina umoja, yani wako so united. Pili, kuna Waingereza wanasema accumulated experience ya Maalim Seif. Anatoa maudhui makubwa na mafunzo makubwa sana na kiongozi wa chama. Kwa muda mfupi niliokaa ndani ya ACT nimeshuhudia demokrasia ya kweli. Watu wanakaa masaa 4 wanabishana, sio kama kule nilikotoka ambako mtu mmoja alafu wa pili na nusu mtu mwingine ndio wanazungumza, watu watatu tu. Huku ni kila mtu ana debate mpaka mnafikia maafikiano. Hiyo ndio demokrasia ya kweli ambayo mimi nimeipenda sana. Lakini sio hilo tu, ACT Wazalendo hawapendi maonevu ya aina yoyote. Wewe angalia lolote linalotokea nchini, iwe mtu amepotea, iwe mtu amebambikizwa kesi, iwe mtu amefukuzwa nchini, iwe mtu biashara yake imefungwa, ni chama kimoja tu kinachoamka na kukemea, kimoja tu, ACT Wazalendo. Na msimamo huu ndio ulionichota mimi nikasema hiki ndio chama barabara. Lakini sio hilo tu, chama cha ACT Wazalendo ule mwelekeo wake, yani malengo yake ni malengo mazuri sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Ni chama cha uongozi, sio cha kitawala. Ni malengo ya kuinua uchumi wa wananchi, sio kudumaza. Ni chama ambacho kinajali wananchi wote, sio wanyonge tu. Sasa ndio tumefikia wakati kwamba ni lazima twende kwenye mabadiliko ya kweli. Umeuliza swali, unaweza kukitoa Chama cha Mapinduzi? Jibu langu ni hili. Mimi nimefanya utafiti na wenzangu wa nchi 29 kati ya nchi 41 zilizobadilisha uongozi wake. Katika hizi nchi 29 nyingi zilikuwa na vyama dola, sio tu vyama vya kisiasa, vyama dola vile vilivyoleta uhuru ambavyo ndio vyama dola vyenyewe. 41 vipo, lakini 29 vilikuwa vinafanana na sisi, vimeondoka. Na nataka niwahakikishie leo, katika vyama vyote hivyo siku vilivyoondoka, hakuna aliyeamini ndani ya chama kwamba tutaondoka mpaka dakika ya mwisho na kura zinapigwa. Vyama vyote 29 vile havikuamini, ikiwemo UNIP ya Zambia. Hakuna aliyeamini kwamba chama kitatoka. Sasa chama hiki tutakiweza kwa sababu kina sifa hizi tatu. Tutakiondoa CCM kwa sababu ya sifa hizi tatu. Moja, mazingira. Mazingira ya sasa ya nchi hii ni kwamba wananchi wamechoka, wanatafuta uhuru wao tena. Kutafuta uhuru ni jambo la kufa na kupona. Mtu anaposema nataka uhuru wangu, maana yake amechoka na system ya government. Tembea Tanzania bara na visiwani, katika kila watu 10 unaowaona, watu 8 wanataka mabadiliko na watu 8 wamechoka. Sasa unapoona jamii inasema tumechoka, wallahi nakwambia chama tawala kinadondoka. Ndio experience yetu katika vyama vilivyopita huko nyuma, vinadondoka hivyo hivyo wananchi wanaposema tumechoka. Lakini iko sababu ya pili. Lakini kila mtu moyoni mwake anasema jamani, tunakiona cha mtema kuni. Watanzania tumepigika mno. Hakuna namna ya Watanzania wakasema twende tujaribu miaka 5 mingine. No way. No way. Na sio MEMBE tu, hata Hata angegombea Dudumizi, watu wangesema Dudumizi, hebu tujaribu na wewe. Watu wamepigika mno, Watanzania tumepigika sana. Kwa hiyo hakuna namna ya Watanzania wakaseme mitano tena, hapana, wanasema mitano basi. Lakini iko sababu nyingine. Sababu nyingine ni kwamba tupo katika kipindi cha wananchi ambao wana hofu sana ya somo. Wanataka uongozi wa pamoja, sio wa mtu mmoja. Uteue madereva, uteue madasi, uteue madedi. Unalala upande wa kushoto RC hayupo, upande wa kulia mkurugenzi hayupo, upande wa kichali makatibu wakuu hawapo. Unakaa bila job security. Yani watu wanahangaika kweli. Hakuna jamii katika Afrika ambayo ilivumilia vipindi viwili inapotokea hali ya mtu mmoja kutaka kuwaongoza wote. Kwa hiyo Tanzania haiwezi kuwa exception, haiwezi kuwa exception hata kidogo. Sasa hivi tunachotakiwa Watanzania ni kuondoa woga tu. Woga tu. Moyoni mwako humu useme naondoa woga, ili siku ya kupiga kura mzee huyu anapata 100, mimi napata 97, msimpe 100, mzee huyu 100 kwa sababu lazima atoe adhabu kwa mambo yaliyofanywa huko nyuma. Mimi 97. Halafu tutafika tunakokwenda. Watanzania na waandishi wa habari, tukiondoa woga, tukiondoa tu woga, tunaichukua nchi saa 3:30 asubuhi kabla ya saa ya kufunga unywaji wa chai. Asanteni sana.
Benki ya Dunia imesema uchumi umekuwa wa Tanzania, uchumi wa kati nchi.
Can I respond to that?
Please. Alafu nipite.
I can respond to that. Na tumekuwa tukilieleza hili mara kwa mara, na kwa ufupi tu kabla mwalimu hajajibu swali lake ambalo umeliuliza. Kwa mujibu wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025, tunapaswa kuwa uchumi wa kati tutakapokuwa tumefikia pato la wastani la kila Mtanzania dola 3,000 kwa mtu,
Au bilioni 7 na laki sita.
au milioni 7,600,000 kwa fedha zetu za madafu. Benki ya Dunia huko nyuma ilikuwa imeweka mstari wa kuingia kwenye uchumi wa kati dola 1,130, ukicross 1,130. Miezi michache iliyopita wakashusha kile kiwango mpaka dola 1,080.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.